Umeona michezo ambayo mna
Mechi na ya ligi kwa nzuri. Mechi za kwanza zinaanza kwa kipolo.
Yes, Simba, Yanga, Azam, Singida wanaanza kwa viporo ya
Zinaanza kwa kipolo, zinaanza kwa kipolo. Sio mbaya, lakini kwanza tukumbuke leo ni siku kubwa kabisa kwa ajili tuko kwa uzinduzi wa maani wa Simba Day.
wa Simba.
Uzinduzi wa jezi rasmi watamani kwa hiyo kesho ndio utaiona rasmi jezi walikuwa nataka. Na tayari sasa nzima wanasubiri kusubiri jezi ya sasa.
Kwa hiyo ni mmepokea ratiba ndio Simba Day afu mnaenda kwenye jezi.
Wiki ya Simba, yani wiki nyekundu. Tunaenda kwenye jezi kesho.
Vipi? Unawapa weekend
Upande wao mimi siwezi kuwazungumzia. Mimi nawazungumzia langu kama shabiki mwanachama wa Yanga.
shabiki.
Upande wao siwezi kwa sababu ukiangalia hawako ki football. Sasa unawazungumzia nini?
Bana, ratiba namna ambavyo imekaa, ligi itaanza tarehe na 7 ambapo siku ya tarehe kuchezwa michezo miwili, KMC FC dhidi ya Dodoma Jiji, na huu mchezo utapigwa katika uwanja MC Complex, wakati Coastal Union kucheza Tanzania Prisons mchezo siku ya tarehe 18 itapigwa dhidi ya Tanzania dhidi ya Jiji. Hiyo ni tarehe 20. Hii michezo ambayo itachezwa kwa tarehe hizi za mwanzo, kwa sababu kuna michezo mingine ambayo haitachezwa ya raundi ya kwanza ambayo inamhusisha Tabora United dhidi ya Azam FC, lakini Azam na Singida wao walipaswa kucheza mchezo wa raundi ya kwanza, lakini hao wote wapo kimataifa, maana yake mchezo wao hautachezwa kwenye hizi tarehe za mwanzo, na hawa michezo yao ya viporo, kwa maana ya kwamba Young Africans na Mtibwa wao watacheza Oktoba 29, wakati Tabora United na Simba watacheza Oktoba 30, wakati Azam na Singida wao watacheza Oktoba 30 pia. Kwa hiyo hawa wa kimataifa hii mwezi Septemba kwenye hii tarehe ya mwanzo au raundi ya kwanza au mchezo wao itakuwa kama ya viporo, lakini kwenye raundi ya pili timu zote sasa hapa ndio zitacheza, ambapo Septemba 20 Tabora United wataubonda dhidi ya Dodoma Jiji, sawa. Lakini kwa upande wa Mashujaa watacheza dhidi ya Mtibwa na Mungo dhidi ya Tanzania Prisons. Coastal Union dhidi ya JKT Tanzania. Septemba 23 kuna mchezo kati ya KMC na Singida Black Stars. Septemba 24 Young Africans dhidi ya Pamba Jiji. Septemba 24 Azam FC dhidi ya Mbeya City, na Septemba 25 ni Simba dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo ni michezo itakuwa ya raundi ya pili. Lakini kwenye raundi ya tatu pia wale wa kimataifa hawatacheza tena kwa sababu walikuwa wanacheza michezo ya pili ya kuja kumalizia kwenye zile hatua za awali kwa upande wa michuano ya Klabu Bingwa pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Bana, ratiba imetoka na kwa mujibu wa bodi ya ligi ratiba hii imezingatia kila kitu, kwa maana kalenda ya kimataifa ya FIFA pamoja na ya CAF, lakini pia na mashindano yote ambayo yanatambulika ikiwemo kombe la CRB Federation Cup, lakini uwepo wa mashindano ya Mapinduzi, kila kitu kimezingatiwa, uwepo wa AFCON, kila kitu kimezingatiwa humu ndani yake. Lakini tupo na upande wa Simba pamoja na Yanga. Kasim, kikosi cha Simba mlivyorejea, tambo ya kwanza imekuwa ni kwamba mpo tayari kucheza dhidi ya Young Africans, na haya aliyazungumza Steven Desse Mukwala kwamba utayari upo na as long as ratiba imetoka manake chombo ipo hewani. Maneno ya Mukwala unayabeba kwa kiasi gani wewe kama shabiki baada ya vichapo vitano mfululizo? Utayari upo?
Cha kwanza kabisa Mukwala msimu uliopita kwa msimu wake wa kwanza, na aliambiwa kwamba bwana washatufunga kwa kiasi kadhaa. Umeona kwa mechi hizi 4 wakatufunga mechi ya 5.
Hivi Mukwala peke yake amekuwa sehemu ya vichapo vitatu eh?
Ile
Singao na ligi mbili Kasim.
sawa.
Kwa hiyo Mukwala naye kashaonja
Ingawa tuhesabu ile, tunahesabu tu za ligi mbili.
aumo umo.
Au si hesabu, mwache anavyotaka yeye.
Umeona?
Haya twende.
Hatuhesabu, tunahesabu tu za ligi mbili.
Hizo mbili
Haya twende mbili za
Umeona?
zinatosha.
Mukwala.
Kwa hiyo yeye ameshaona na ameshajua vibe la Watanzania lilivyo. Kumbe Simba na Yanga ziko hivi. Na ndio maana nilisema kabisa kwamba sasa hizi hatuwaogopi. Tunakuja moja kwa moja kwa ajili ya Yanga. Hiyo tarehe 16. Ameshaongea na ameshaona. Kwa sasa hizi piga ua kuanzia kwa wanachama, viongozi mpaka wachezaji washalivaa hili swala. Kwa sasa hizi hatufungwi tena na Yanga sasa hivi.
Hivi swala la kufungwa na Yanga lilikuwa swala la hofu au swala la uwezo?
Cha kwanza kwa ni uwezo. Niliwahi kuongea hapa kwamba Yanga watuzidi uwezo. Kwa sababu Yanga wachezaji wengi wenye kuamua matokeo. Na hii kitu nashukuru Mungu hata jana kocha wetu kaongea kwamba anahitaji namba 10 mwenye kuweza kuibeba mechi yeye kama yeye.
Fadlu kaongea juzi kwenye interview yake, yani walikuwa Misri nafikiri.
Yes.
Aliongea hicho kitu. Ile maana yake Yanga walikuwa na watu kama wale sisi na watatu kwa mechi yao. Azikia alikuwa na uwezo kubeba mechi kama yeye. Pacome anaweza kubeba mechi yeye kama yeye. Ukiangalia Kizengea anaweza kubeba mechi yeye kama yeye. Sasa sisi ukiangalia ni Mpanzu peke yake. Ukija ukimshika Mpanzu timu nzima imekufa. Leo imetoka eneo Maema. Maana yake watu wana uwezo wale. Mpanzu anasaidiwa saizi.
Lakini mwalimu bado anadai licha ya Neo Maema kuwepo.
Isomemletea mwalimu. Sema ni mwalimu sikaja pale. Maana yake saizi pale mbele kuna mwalimu, kuna Soa, kuna Bajabeli, yani wote hao ni watu wa mbele.
Kwa hiyo Yaani licha hayo mambo yote, mwalimu baada ya mechi 4 akasema bado sina huyo mtu. Kwa sababu mwalimu ameongea, ilikuwa kabla hii mechi ya mwisho aliyotoka sare. Ndio alisema bwana namuomba Jayrutty afanye mpango tupate
Lakini alitoa
Kuongea kwa mwalimu alimaanisha chake kitu kimoja, sababu kwa mkataba Jeruti alisema atamleta mchezaji mmoja ambaye kipenzi cha mashabiki. Umeona kwenye mkataba wake.
Lakini mwalimu yeye akasisitiza kwamba mtu ambaye ana miss ni mchezaji mwenye X factor. Ndio maana tunasema wewe saizi mkijiona, kwa sababu umegusa mwalimu kasema anataka mtu, licha ya huyo mtu nje, kwa ambavyo mmesikia matokeo ya timu yenu, namna ambavyo mmesajili, kama ambavyo Mukwala akasema unyonge sasa basi,
Yeye mwalimu anataka sema kujifichia.
mbona una wasiwasi?
Umeona? Sio, yani hivi kutokana
umembana sana bana. Hapo sasa tukio niulize mimi.
Amepumua kasikika kwenye maiki.
ni kweli. Kwa sababu gani ujue? Kwa sababu mwalimu kaongea, huwezi kubishana naye. Mwalimu kweli kaongea, anahitaji mchezaji expert.
Mwenye X factor
Kwa sababu yeye ndo anakaa na kikosi wiki 4 kaona.
kacheza mechi 5 kaona.
Lakini mpaka dakika hii haitakiwa wachezaji wote usajiliwa kwa niaba yake yeye. Wote atakapendekeza. Itakiwa angesema mapema anataka ni nani, Simba angemletea.
Kaona kaletewa, ila kaona bado.
Sasa anamtaka nani? Watu wavunje kibubu, utajia na hela.
Ndo kashasema Jayrutty labda atawasilisha kwamba kuna mtu wake ambaye anaamini unyama kabisa.
Sasa Simba yenyewe wamempa Jeruti mpaka dirisha dogo. Sasa hivi kwanza kula hela za Simba kwanza.
Hiyo kauli inatisha endapo kama mtaenda na hawa.
Kwa uwezo wa timu ya Yanga ukitizama, yani ukienda kinyonge Yanga anakupasua kweli. Kwa uwezo wa Yanga jinsi walivyo, wana wenzetu wale kwamba sio wengi waliotoka, ila wengi wameongeza. Maana yake kwenye uwezo wao pale watazidi mara mbili. Kwa hiyo ili sisi tuwe bora, maana yake tuna lazima tuwazidi Yanga mara mbili yake.
Kasuga. Sasa bwana anakuwa kama msemaji wa Yanga sasa.
Sawa. Tunataka tuwe mara mbili ya Yanga.
Kasuga. Yani anakuwa sasa
Maana yake ni hivi?
Anatoa maoni yake.
mimi nitaongea nini? Sio
Yani iko hivi.
Tumsikilize.
anamaliza ananifilisi sasa mimi.
Sawa.
Sio na kufilisi, maana yake leo hii Simba awe bora, lazima mzidi Yanga pale alipokuwa mwanzo.
Sasa unakuwa kama unaniongelea wakati mimi nipo.
Sasa na Yanga maana wao wameongeza, maana yake sisi tuwe bora mara mbili ya pale.
Kasim, mwishoni mwa msimu uliopita na hata kabla ile mechi hapa kijiweni, kuna kauli ilitoka. Ilikuwa inasema kipimo cha ubora cheza kwanza na Yanga. Si ndio? Wewe unaamini mechi ya tarehe 16 ya Ngao ya Jamii itapima ubora wenu au ni mechi ambayo sio ya kuizingatia sana?
Cha kwanza kwa kitu kimoja, sawa eh? Kwamba huu ni mstari, tumekaa mstari mmoja wote. Wote kuanzia Fountain Gate, Dodoma Jiji, Mtibwa alikuja, wote kwa mstari mmoja.
Saizi.
Ila sisi Simba na Yanga tunaanza kwenda tu moja kwa sababu tunacheza finali ya Ngao Hisani. Sawa. Anayemfunga mwenzake pale bado haimaanishi kwamba kwenye ligi ndio atakuwa mzuri.
Mfano ukafungwa, utakuwa na imani na timu?
Umeona? Sasa lazima niwe na imani ya timu kwa sababu wachezaji waliosajiliwa, mimi kwanza nina imani nao. Kufungwa mechi moja mechi kwa timu mbovu. Wangapi wamefungwa na bado wamepata mafanikio? Morocco kwa sababu ilifungwa na Kenya. Mbona yuko finali?
Leo anacheza finali. Kwa hiyo mechi ya Ngao ya Jamii kwako haitakupa
Haitokuwa kipimo, ila sisi tunataka tuvunje uteja.
Kwa hiyo kikubwa ni
Tunataka tuvunje uteja kwa Yanga. Sio kwamba yeye mechi ni kwamba mechi kwamba eti tukifungwa tena kwamba Simba ni mbovu, sio kweli. Sisi tunataka kuvunja uteja kwa Yanga, sisi chini juu.
Kwa hiyo tarehe 16 kwako wewe sio mechi ya kipimo, lakini ni mechi pia ambayo mnataka kuweka heshima.
Tuweke heshima kwa wadudu.
Elbo. Elbo.
Yes.
Wewe pia ni mdau wa Simba.
Yeah.
Namna ambavyo jambo limekaa, ukimsikia mchezaji anazungumza kwamba bwana sasa tupo tayari, na hata kocha Fadlu katika maeneo makubwa mawili ambayo alikuwa anazungumza yanatakiwa yachezwe kwa utofauti.
Yes.
Aligusa kwenye mashindano ya kimataifa na alisema safari hii ni CAF Champions League, lakini akagusa kuna Yanga, namna ambavyo mnacheza naye kuna uziada ambao unatakiwa.
Yes.
Ndio na hapa na mchallenge Kasim, ile tarehe 16 ni siku ambayo inaweza ikatoa mwanga au kwa Simba hii Wasianze kukaunti hapo, lakini waangalie namna ambavyo timu itakuwa inacheza michezo mingine kadri ambavyo muda utakuwa unaenda.
Yeah. Nadhani ni mchezo mkubwa ambao lazima baada ya mchezo kama utakuwa umepoteza itakuwa ni hasara ndani ya benchi la ufundi, kwa maana ya pressure kutoka nje. Kama mtaipokea tofauti, yawezekana ikaathiri msimu mzima. Lakini nje ya benchi la ufundi pia kuna uongozi ambao wana maswali ya kujibu pia, ambao nao inategemea watapeleka pressure gani kwa benchi la ufundi. Lakini kuna hawa mashabiki ambao wao watataka kuwajibisha benchi la ufundi mpaka viongozi. Kwa hiyo hilo shinikizo, kama mtakuwa mmefungwa, yawezekana isiwe hukumu ya viwango vya wachezaji, ikawa ni athari za namna ulivyopokea matokeo ikaenda kuathiri msimu mzima. Kama mtakuwa mmeshinda, faida yake ndio hiyo, itakuwa kinyume kwamba sapoti ya mashabiki itakuwa kubwa na imani, sapoti ya uongozi kwa benchi la ufundi itakuwa kubwa, lakini pia hali ya kujiamini kwa wachezaji. Kwa nini? Kwa sababu Simba imeongeza wachezaji almost kwenye kila nafasi mmoja mmoja. Eneo la kiungo mkabaji limeongezewa nafasi, mawinga wa pembeni almost kila eneo limeongezewa washambuliaji wa kati, eneo ambalo limeongezewa pia eneo la safu ya ushambuliaji kuanzia kwa kiungo mshambuliaji kwa maana namba 10 ameongezeka Neo kwa Jean Charles Ahoua, japo Neo anaweza akacheza maeneo mengine tofauti pia.
Safu ya ushambuliaji
Huku nyuma ameondoka Zimbwe, lakini wameingia kina Mligo.
kaingia
Na kuna tetesi zingine bado golini na eneo la ulinzi hazijathibitishwa, lakini yawezekana kwa na maingizo ya hao wazawa.
Kina Yakubu
Lakini yes, ni maeneo ambayo kuna wachezaji wengi ambao wakipoteza huo mchezo yawezekana wakaingia kwenye wasiwasi mkubwa kwamba hatujaongeza chochote.
Akaingia.
Waliokuwepo msimu uliopita wamefungwa, si ndio? Maana yake sisi tulitakiwa kuja kuongeza kitu cha tofauti ili matokeo ya ushindi ama sare ya kutofungwa yapatikane. Bahati mbaya mchezo wa ngao ya jamii hauna sare. Ni kufungwa ama kushinda.
Ni kuondoka na kombe
Manake na wao wakiingia kwenye kufungwa, ule wasiwasi wa kwamba timu imebaki vile vile haijaongeza kitu unaweza ukawa ni mkubwa. Japo kwangu kwa football watu wa mpira wote huwa ni kipimo, lakini muda mwingine sio kipimo kwa sababu ya pressure ya aina ya mchezo. Kwa sioni hiyo kama ikiwaingia Simba kwa ndani ya timu.
ndani ya
Bahati mbaya kwenye nje ya timu sasa kwa mashabiki haina excuse kwa sababu wameshafungwa mara 5, wameshapoteza ngao ya jamii, itakuwa ya tatu mfululizo kama
itakuwa ya pili,
Ya pili.
ya pili. Yes, ya Tanga walishinda.
sababu kuna ile ya Tanga alishinda Simba.
Tuwafunga Tanga.
Yes, ya kwanza ile ya msimu uliopita na hii itakuwa ya pili kama watafungwa. Maana pressure ya mashabiki kuicontrol ni ngumu na utawaelewa kwa sababu ahadi ya usajili ambao wanaona watu wanasajiliwa kuja kuleta utofauti, lakini wanahitaji muda, tukubaliane kwa vyovyote vile.
Lakini Elbow, uzuri watu wa Simba wenyewe pia wanajua ubora wa mpinzani wao wa karibu.
Yes. Yes.
Sasa ukimsikia Kasim hapa anasema Yanga naye
Watu wa mpira sasa, watu wa mpira hapa ndio maana nimezungumza kuna makundi mawili tofauti kwamba akizungumza Ibrahim Kasuga unaelewa, akizungumza Meja asipoleta Yanga unaelewa, kwa sababu Meja waga anafahamu mpira, tukiwa nje ya maiki anaongea mpira.
Meja anaelewa mpira.
Anaongea.
Yes. Lakini kuna wale mashabiki ambao wao tu kuna namna jirani yake ataongea mwezi mzima, yani hii miezi miwili itamtesa, hawezi kuelewa hata kama aliona ubora. Lakini madaraja ya wachezaji, mimi kila siku bahati nzuri huwa nasema hapa, ukiacha ile kujifichia na visingizio, madaraja ya wachezaji ambao wamesajiliwa bado kipimo cha juu anabaki kuwa Elie Mpanzu. Yaani hakuna ambaye amesajiliwa juu ya Elie Mpanzu kwenye zile sajili za Simba.
Za Simba
Manake nini? Yawezekana daraja ni lile lile, sasa unategemea mwalimu awaunganishe na kuwaongezea kitu hao wachezaji, kwa sababu wengi ni potential. Kina Bajaber ni potential ukiwatazama namna wanavyocheza, namna ambavyo mwalimu atawaunganisha na waliokuwepo na kuongeza chachu ya kuongeza ubora kwenye timu ndio kitu ambacho tunakisubiria.
ndio jambo jingine.
Lakini quality wise hakuna ambaye yuko juu ya Mpanzu kwa wale ambao wamesajiliwa, na kama Mpanzu ndo X factor ya Simba, bado hajasajiliwa wa daraja la juu yake, mpaka wacheze hawa wajitafute waweze kufika alipo na kuongeza kiwango chao.
Unajua
Ni kazi kwa benchi la ufundi sasa kuweza kuassemble kikosi, ili muda mwingine haushindi tu kwa sababu una X factor, unashinda pia kwa sababu una timu iliyounganika vizuri.
fundi iliunganika vizuri bana. Huyo ni Elbogasti, umemsikia pia Kasim Nabii Meja na Kevo nao wako hapa, wao ndio mabingwa watetezi. Ratiba imetoka, wanauonaje msimu, wanaionaje ratiba kwenye eneo zima la wao kuweza kutetea ubingwa kwa msimu wa 5 mfululizo, kwa sababu kwa sasa ni mabingwa mara 4 mfululizo. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutakuja.